Tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hebu niwekee hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao. Ama zao ama zetu. Ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishaambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi hawezi, Simba ni kubwa sana. Mbona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi, unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Naenda kufungwa na Kaizer 4. Okay, tutasahau. Forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kuwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, sijui Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo wakiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja, wale washafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Maana mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far kama tulizopata mechi ya mwisho. Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tukapewa 20,000 ama 30,000, ita depend, tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu, dunia ishaanza kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu tujilinde. Lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zinapewa nafasi. Sasa tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu. Inshallah tunategemea hivyo, kwa sababu sisi support kubwa tunategemea kutoka kwa washabiki. Na washabiki watakao kuja pale tungeomba sana wavae jezi nyekundu na nyeupe. Najua baadhi ya watu washaanza kutafuta tafuta jezi za wapinzani wetu, hatuwezi kuwazuia waje uwanjani, lakini nawahusia wataondoka kwa fedheha kubwa. Simba hii usiweke, yani yote anayekuja pale kutuzomea lazima ajiandae kisaikolojia, baada ya dakika 90 ataondoka na fedheha kubwa, kama ambavyo mechi zote za Champions League walivyoondoka kwa fedheha kubwa. Wajiandae. Simba hii usiweke guarantee, hii sio timu ya mchezo mchezo. Kwa wakati mnajiandaa kununua hizo jezi, hatuwazuii, hiari ni yao, waacheni wafanye vibweka, ndipo walipo hivi sasa. Sisi tunacheza mashindano, wao kazi yao kuhangaika na wapinzani wetu. Waacheni wafanye. Na mwakani tutawachukua kwa sababu tutashinda ubingwa tena, kwa lazima tuwabebe na watu wengine, na wao tutawabeba, tutaweka katika ile kapu, tutakwenda nao. Kwa wajiandae wakati huu, wanapojiandaa kuvaa jezi hizo, wakija nazo mpirani hatazuiwa mtu. Simba ni wastaarabu. Wao wasingekubali, na wote mnajua ambacho wangekifanya. Hata nyie baadhi ya waandishi wenye vielement vya Yanga Yanga mnajua wenzenu wangefanyaje. Mshabiki wa Simba aende na jezi ya, mngejua.
Lakini sisi sasa hatapigwa mtu. Na washabiki wa Simba msiwabughudhi, waacheni, hiari ni yao, lakini wataondoka kwa fedheha. Sisi tunachoomba hizo nafasi zitakazopatikana mpaka sasa hivi 10,000, jezi nyekundu na nyeupe zitawale pale. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC mtarajiwa, anatarajia kuapishwa nadhani leo sijui ama kesho, wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mwana Simba mwenzetu, ndugu yetu Amos Gabriel Makalla, ndiye tunamkaribisha. Mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam lazima akaribishwe kwenye matukio makubwa, mechi kubwa. Jiji la Makalla. Anakuja mtu ambaye sisi tuliofanya naye kazi, nimefanya naye kazi CCM, na amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Kusema ukweli, Dar es Salaam imepata mkuu wa mkoa. Si kwamba wengine hawafanyi vizuri, wote. Kaka yetu aliondoka Abubakar alikuwa maskini ya Mungu, very humble guy, anachapa kazi kimya kimya, na wengine waliokuwepo nyuma wote wamefanya mazuri, lakini huyu kwa sasa Dar es Salaam ilihitaji mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunamshukuru Mama Samia kutuletea kaka yetu Amos Makalla. Analijua jiji hili vizuri vizuri, ni mtoto wa mjini. Unajua Dar es Salaam kuna kuipatia na wewe mtoto wa mjini. Kulia anapita, kushoto anapita, anajua kila kitu. Anawajua nyie wote hapa na mipango yenu wote ipo. Kwa hiyo tunakukaribisha kaka yetu Makalla uwe mgeni rasmi. Inshallah tushamwandikia na amesha confirm, na tutarajia ataapishwa kwa salama na wakuu wa mikoa wengine. Tunawatakia kila la kheri. Inshallah mzee Makalla, kakaangu Makalla, tukutane Jumamosi. Utuongozee maelfu ya wanasimba na Watanzania kuhanikiza 5-0 kwenda juu. Viingilio 40,000 VIPA, 25,000 VIP B na C, 5,000 mzunguko. Tiketi zinaanza kuuzwa lini, Sheikh?
Leo online ziko tayari.
Leo online ziko tayari, na kupitia akaunti zetu tutaanza kutangaza vituo vitakavyouzwa tickets. Tutakuwa na tickets za Platinums ambazo Chiku aelezee Platinums utaratibu wake
Safari hii Platinum itauzwa 150,000. Kutakuwa kuna escort kutokea hapa Serena Hotel mpaka Uwanja wa Taifa, na kutakuwa kuna t-shirt maalum kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo wale wapenzi wa Simba wanaokata tiketi za Platinum wajue kabisa kutakuwa kuna t-shirt maalum nyekundu kwa ajili ya Platinum na zenye slogan yetu, na vile vile itakuwa imeandikwa quarter final Simba versus Kaizer Chiefs.
na zenye slogan yetu. Yes.
Na vile vile kutakuwa kuna kifurushi kwa ajili ya Platinum pamoja na viburudisho mbalimbali.
Haya, Platinums 150,000 unapata t-shirt ya Champions League maalum Simba versus Kaizer. Tusaidiaje? Kama wewe muwezi mtu, unawezaje kumsaidia mpinzani wako? Guys, kipekee nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari mtu support. Baada ikitokea Simba imefungwa, juzi nilikuwa nawatania baadhi ya watu, rafiki zangu wanahabari kule South, nikawaambia hii kuja huku kwenye mechi kubwa kama hii inawapa exposure, mnajua vitu vingi na nini. Sasa utakuta mwanahabari huyo huyo baadaye anaisema vibaya Simba, anaiombea mabaya. Sasa akiombea mabaya wewe utapata story. Si tuombee mazuri. Nani hapa baada hapa si mtaandika story tukifuzu nusu finali? Si bado wengine mtakuja kwenye mechi za away, wengine mtaandika makala. Unapataje kama Simba ishatolewa? Kwa hiyo unaendelea makala zako tu za hapa Kalai Ngango, sio? Kwa hiyo mtuombee wanahabari na nyinyi, hata kama ukiwa hushabikii Simba lakini unaombea mafanikio ya Simba kwa sababu kwako ni story kubwa. Simba kushinda kesho kutwa dunia nzima italipuka. Yaani tukiwafunga wale tano, Simba kufungwa ni story ambayo itakuwa inashabikiwa na wale wale Ndezi FC. Lakini dunia italipuka, nchi itapata heshima. Rais Samia atapiga simu na kuhakikisheni watu kuwafunga tano watapiga rais. Hongereni wanangu, lazima. Waziri mkuu atasema, bunge litalipuka. Haoni faida. Lakini utalii unakuwa indirectly kwa sababu tutakwenda tumeweka rekodi.
Kuwafunga wale tano rekodi. Swahili mwingine anaandika anaombea kabisa Simba ifungwe. Faida yake kubwa kisa meotopolo. Degeles. Jamani, kama kuna swali lolote au Chiko nimeacha kitu? Kama kuna swali lolote ruksa kuelekea mechi hii au lolote lile la Simba, basi ruksa. So far hatuna majeruhi. Tuna majeruhi. Ingawa hili mimi najua masuala ya kiufundi napenda niwaachie watu wa technical. Huwezi kuwazungumzia wao tutacheza formation hii. Mimi sio afisa habari wa kuja hapa tutacheza 4-4-2. Sio kazi yangu. Kwa hiyo nitawaachia kocha Ijumaa. Maafisa habari wengine watakwambia tutashambulia kupitia kulia. Wapi wewe unajua kulia gani? Unajua wewe ndugu yangu umetoka Manyenza huko. Swali. Swali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB